Kuelekea kwenye wiki yetu hii ya vita kisasi, kama kawaida yetu tutakuwa na mpango mzima wa hamasa, na sisi ndio wataalam wa hizi kazi. Nimeona wiki iliyopita hapa zimefanyika hamasa za hovyo hovyo tu, yani kama hamasa za watoto wa chekechea, wako si wanne watano wanaimba mchaka chaka chinja. Sasa watu wa kazi ndio tunaanza kazi wiki hii kwenye hamasa, na ndugu zangu waandishi wa habari mtafurahi, takwenda kufanya hamasa bab kubwa vibaya mno, na nyinyi mnajua sisi hizi ndio kazi tulizoumbiwa nazo, tunazifanya kwa ubora na umakini wa hali ya juu mno. Tarehe 28 siku ya Jumatano tunafanya uzinduzi wa hamasa tawi la Tunawakera lililopo Keko maduka mawili maeneo ya Temeke kule. Takwenda kufanya uzinduzi pale kuanzia majira ya saa 3 asubuhi. Lakini kabla ya uzinduzi tunaanza na msafara ambao tutaanzia Keko Furniture, tunapita Keko Torori mdogo mdogo tukiimba na kucheza na jezi zetu nyekundu moja kwa moja mpaka tawi la Tunawakera Keko maduka mawili. Tukifika pale tunapiga mambo yetu ya kutosha, tunafanya hamasa za kutosha pale, tunawauzia wana Simba tiketi, na baada hapo shughuli inakuwa imeishia hapo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wana Simba wote wa Temeke, wana Simba wote wa Ilala, Kinondoni na Kigamboni. Uzinduzi mkubwa wa hamasa utafanyika Keko maduka mawili katika tawi la Tunawakera, tukianza na maandamano makubwa mno, maandamano ambayo tayari taratibu zake zote za kisheria zimeshachukua hatua yake. Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha waandishi wa habari wote ambao wangependa kujumuika nasi siku hiyo, tukutane Keko maduka mawili, twende tukafanya hamasa kubwa yenye mvuto kweli kweli. Inafanyika tarehe 28 ya mwezi wa pili hapo Keko maduka mawili. Yaani mtaenjoy. Na mtaalamu wetu King Faida yuko hivi sasa akiandaa majimbo ya kuhamasisha kuelekea mechi yetu ya tarehe 2 ya mwezi wa 3. Hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 28. Tarehe 29 tutakuwa na hamasa ya mwendo kasi. Hii ni mpya, haijawahi kufanyika, lakini ni mwendelezo wa ubunifu wa hamasa ndani ya Simba Sports Club. Safari hii tunakwenda kufanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendo kasi, yaani tarehe 29 saa 3 asubuhi, wana Simba wote tunakutana kituo cha mwendokasi gerezani. Wana Simba wote bila limit. Muhimu uvae jezi yako nyekundu. Tukifika pale wana Simba wote tunaingia kwenye mabasi ya mwendokasi ambayo tutakuwa tayari tumeshayatenga, tumeshachagua na tumesha ya brand kwamba haya ni mabasi ya Simba kwa ajili ya kufanya hamasa. Tutaingia kwenye mabasi ya mwendokasi na kuanza kupiga trip town hapa, tukizunguka kufanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendokasi. Na tutatumia mabasi ya mwendokasi yale makubwa, wanaita mwanamke nyonga, makubwa hivi, yanaingia watu 250 basi moja. Ndani yake kutakuwa na watu wa vigoma. Basi la kwanza litakuwa na King Faida na kigoma chake kwa ajili ya kuwasherehesha wanasimba ambao watakuwa humo ndani. Na basi la pili litakuwa na mtu anaitwa Saidi Mangoma kutoka Mpira na Maendeleo, na yeye na kikundi chake watakuwa humo kwenye hilo basi kwa ajili ya kuhamasisha na kupiga ngoma. Hii sio mara ya kwanza kutumia chombo cha moto kufanya hamasa. Tuliwahi kufanya hivyo kwa kutumia treni almaarufu treni ya Mwakembe, tukatoka zetu gerezani mpaka Pugu tukifurahi ndani ya behewa, alafu ilinoga vibaya mno. Waliokuwa hai wanatambua siku hiyo, yani ilipendeza vibaya vibaya. Tukafanya hamasa ndani ya Pantoni MV Kigamboni, tukatoka Posta, tukatoka feri mpaka Kigamboni, alafu tukarudi ndani ya Pantoni tukala mangoma makali, watu wakafurahi vibaya vibaya.
This time around ni ndani ya mwendo kasi. Ndugu zanguni, karibuni sana. Tarehe 29 kuanzia saa 3 asubuhi tunaanzia gerezani. Tunaendelea na mazungumzo na watu wa UDART. Tuangalie tupige trip moja ya kutoka gerezani mpaka Mbezi au tuzunguke Dar es Salaam nzima kupitia mwendokasi, yani gerezani, Mbezi, Posta, yani tuenjoy, tumalizie na Morocco pale. Tutaangalia modality nzuri ya kufanya ili watu wetu wa enjoy zaidi. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tulichobakiza hapa ni kufanya hamasa kwenye ndege, na kwa kuwa ATCL ni wadhamini wetu, hilo wala halina shida. Kuna siku moja wapo hapa, kuna siku moja tutakodi ATCL mpaka Dodoma, angani huko tunapiga ngoma vibaya mno. Waandishi wa habari jiandaeni. Raha zinakuja Simba Sports Club. Hii sio hamasa tu ya kutembea tembea. Hizi ni hamasa ambayo ndani yake zina ubunifu na zinashawishi watu kufuatilia na watu wana enjoy kushiriki hamasa kama hizo. Lakini tunapokuwa tunafanya hizi hamasa, lengo la kwanza ni kuuza tiketi na kuwarahisishia wanasimba kununua tiketi, lakini vile vile katika hamasa zetu tutakuwa na wabia wetu benki ya CRDB ambayo kazi yao kubwa ni kuwafungulia wanachama kadi akaunti za Simba Sports Club. Na CRDB ukijiandikisha ndani ya dakika 5 unapata kadi yako, maisha unakuwa umeyapatia, unakuwa tayari wewe ni mshabiki rasmi wa Simba Sports Club mwenye kadi halali kutoka CRDB. Kwa hiyo kwa ambaye anahitaji kuwa na kadi ya ushabiki ndani ya Simba Sports Club, tarehe 28 tukutane Keko maduka mawili. Maafisa kutoka CRDB watakuwa pale kwa ajili ya kuandikisha watu, lakini vile vile NMB nao watakuwa pale kwa ajili ya kuandikisha watu wafungue akaunti za Simba Sports Club.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.